Tukiendelea mbele ni kwamba viongozi wa muungano wa matabibu kaunti ya Mombasa wameshukuru serikali ya kaunti baada ya kilio chao kuweza kusikizwa. Wahudumu hao waliopanga kuandaa mgomo kuanzia siku ya leo kuweza kushinikiza kutolipwa kwa mishahara mwezi wa Novemba na Disemba, hatimaye wameanza kupokea pesa hizo huku masuala ya bima ya afya yakishughulikiwa. Hata hivyo, wamewataka baadhi ya viongozi kutoingiza siasa kwenye masuala ya afya. Hii hapa taarifa kwa kina. Kwenye mahojiano ya moja kwa moja na katibu wa muungano wa maafisa tabibu kaunti ya Mombasa, Franklin Makanga, amepongeza serikali ya kaunti kupitia uongozi wa Gavana Joho kwa kusikia kilio chao na kuwalipa mishahara pamoja na kushughulikia swala la bima ya afya kwa wahudumu kwenye sekta hiyo.
Na leo tungefaa kuanza mgomo. Jana tulipopeana press tuliweza kuitwa mkutano muda wa saa 9 kwa ofisi ya Gavana Joho ambaye aliweza kufanya teleconference, na katika mazungumzo yetu tuliweza kupata kwamba yale matakwa ambayo tulikuwa tumeraise wameweza kushughulikia swala la mishahara ya miezi miwili, wameanza kulipa kama Equity Bank washaanza kupokea, na kufikia sasa pia banks zingine wanaendelea kupokea. Kwa hivyo hilo swala la mishahara hiyo miezi miwili ambayo ilikuwa kwa outstanding, kwa sasa tunaweza kusema kwamba wameanza kulishughulikia. Swala la NHIF pia waliweza kutupea confirmation yao kwamba wamelipa hiyo 170 million kuweza kufanikisha sisi kupata the comprehensive insurance cover ambayo hatujaipata kwa miaka 2 sasa.
Hata hivyo, wametoa makataa ya siku 14 kuweza kuhakikisha wahudumu wote wamepokea mishahara yao. Kinyume na hivyo, wataandaa mgomo kushinikiza serikali ya kaunti kuwalipa.
Tumeweza kukubaliana na wanachama wetu kwamba tutaweza kususpend mgomo huo kwa muda wa majuma 2, siku 14. Na hiyo inamaanisha kwamba mgomo huo utarudi kuwa hai tarehe 25 mwezi huu endapo watakuwa wamekosa kumalizia ile nusu ya statutory deductions ambayo haijalipwa. Na endapo itapata kwamba kuna wengine ambao hawajapata mishahara ama wengine mishahara yao imezuiliwa kwa huo muda, basi sisi tutaweza kureactivate mgomo wetu na tarehe 25 tuanze tena rasmi bila sisi kuwahusisha, bila sisi kuwaambia, wataamka wakipata hakuna kazi mahospitali.
Aidha, katibu wa wanamaabara kaunti ya Mombasa Moses Maingi amewataka baadhi ya wanasiasa kutoingiza siasa kwenye suala la afya, huku akitaja wadau wa afya pamoja na maafisa wa kaunti kuhusika pakubwa katika kuleta suluhu kwenye suala la matabibu.
Kwa niaba ya vyama vya wahudumu wa afya, hatutaki kabisa wanasiasa kutaka kujipa mileage na shughuli hii ya strike. Tumepata habari na tumeona katika mitandao kwamba Mheshimiwa Abdulswamad amesema kwamba alikutana nasi na yeye amekuwa kipao cha mbele kuhakikisha jambo hili limesitishwa. Sisi hatujakutana naye. Watu waliofanya kazi juu na chini usiku na mchana wakitupigia simu na kuzungumza nasi ni maafisa ambao wameweza kutajwa hapa. Dr. Kandwale, Chief Officer hapa Coast General, County Secretary Joab, na tumeweza kuwa na Public Service Chair Madam Farida. Wameweza kuwa usiku na mchana wakifanya bidii professionally kuhakikisha kwamba hili swala limetatuliwa. Hakuna mwanasiasa yoyote. Yule mwingine ambaye tuliweza kukutana naye ni governor wa Mombasa. Kwa hivyo ninapenda kusema hivi, tafadhali hatutaki tena na tena, na hiyo ni kutukosea heshima kusema kwamba tumekutana na wewe na hatujakutana na wewe. Wewe ulituahidi vizuri kwamba tungoje August 2022, ukichukua uongozi utatufuta kazi, utaturuhusu kwenda mgomo. Wewe subiri hiyo na sisi tunakusubiri. Asante.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss.